Usiniangushe wewe. Kaa hapo. Kaa na shemeji. Sasa mama nyao, mimi ngoja nishughulike kwanza huko.
Haya basi, kwa heri. Haya sawa shemeji yangu.
Haya.
Usisahau kubandika ile dawa.
Wewe usijinaji kwa sababu upo na mke wako, wewe uje kubandika wewe wewe kwani?
Bwana mama yao, mimi nisamehe tu bure.
Mjumbe, nafurahi sana kwa sababu kuna taarifa nimezipata hapa kwamba kuna wale vijana ambao wanafanya waganga waganga kama mnataka mwachukulia hatua za kiserikali, kwa sababu mambo wanayofanya sio mambo mazuri.
Ndio.
Wanajifanya wao ni matibabu, wanatoa matibabu, lakini kumbe ndio matapeli. Kwa hiyo hilo nikupe hongera zako.
Asante sana mwananchi wangu. Na sisi kama serikali hilo jambo tunalifuatilia. Sawa? Na hawa na kuingia hapa bila vibali na wanatenda kazi bila kumuona mwenyekiti wala mjumbe. Alafu kila kijiji kina sheria zake,
Ndio hivyo jamani, natumia dawa kwa wakati, najitahidi sana kutumia dawa, fanya maelekezo yote mlioniambia.
Kwanza tunashukuru kwa kuwa wanafuatilia masharti yetu tuliyokuambia. Kikubwa ni kuzingatia hivyo hivyo masharti. Kikubwa zaidi ufanye haraka na upesi, utafute huyo mwanaume ili hiyo dawa ifanye kazi vizuri.
Yaani kikubwa labda mimi nikuelekeze sisi kilicho kawepo, kwa sababu wewe ulivyokaja mara ya kwanza kwetu sisi ukasema bwana, mimi nina matatizo kwamba kila mimba inayokashika mimba inakufa, mimba zinatoka, sijui umetuelewa. Sisi tukasema sio kesi, tumekutengenezea dawa. Sasa ile dawa tuliyokutengenezea kwamba inabidi ufanye sasa, uwe unatumia dawa na uwe unafanya mapenzi ili upate mtoto kwa haraka, kwa sababu huwezi ukawa unakunywa tu dawa alafu dawa haiwezi kukupa mimba. Unakunywa dawa alafu mwanaume hayupo, hapo utakuwa kidogo hamna unachokakifanya.
Yani hapa inakuwa sawa na Mudi kumuita Mohamed.
Yaani hapo sawa sawa umechukua maji umetia kwenye maji.
Umeona?
Sasa kama unajijua huna mwanaume hapo ulipo kawepo, wewe unatuambia jamani, mimi kwenye hela ile nitaongeza 10,000. Umetuelewa hapo? Alafu si wenyewe tukushughulikie.
Sisi tunajua tunafanya.
Wenzako walikujaga hapo, wanakujaga hadi wazungu kutoka huko ndani Dar es Salaam wanakuja hapa. Hivyo kuna siku moja tulimlala mzungu fulani alipata mapacha. Kwa hiyo wewe unaona kama unajiona huna mwanaume ulipo hapo, unasema jamani, mimi nitaongeza 20,000. Ehe, nilale na nyinyi wenyewe nipate mtoto au mnisamee tu tulale tupate mtoto. Si chapu siku mbili, wiki haiishi.
Wiki mbali, wiki mbali.
Wiki mbali.
Yaani wewe mwenyewe utakuwa tu tabasamu, utafika.
na sisi tutalifuatilia vizuri hilo swala.
Basi mimi nikupe tu hongera yako na maua yako nikupe kabisa, kwa sababu saizi kijiji chetu kina amani sana. Hapo mwanzoni yule bibi Ndilo yule alikuwa anatutishia sana amani. Yaani alikuwa tukae kwa amani, lakini kwa sasa natumai kijiji kitakuwa na amani kabisa kwa kazi yenu mnaoifanya.
Na hili swala mwenyekiti anaelekea alikuwa na walea wale, lakini tutalishughulikia. Msiwe na wasiwasi kabisa.
Sawa, basi mimi nikushukuru tu kwa hilo.
Haya, asante.
Anajisikia kichefuchefu.
Dagaa sidi nilipo hapa sijui nyama ni sijui kinuka nasikia harufu na mimba hizi za nani za waganga hizi, watoto wake wanatoka na afya. Wanene. Mtoto unaenda naye kliniki, kila mtu anashangaa mtoto huyu.
Wananenepa sana.
Katoto kanakuwa kazuri, si watoto wa majini.
Wanatamania kila mtu anamshika mtoto wako. Wewe hautaki kitu kama hicho.
Wewe ujisikii.
Nataka ila mwanaume yupo.
Ah, yupo. Hapo sawa. Hapo sawa. Kama yupo sisi tulijua hamna, ndio maana tulikuwa tunakuelekeza. Basi sawa, wewe kamueleze bwana, waganga wamenielekeza kwamba hii dawa tuwe tunatumia na tujitahidi kwa wakati. Ili mufanikishe malengo.
Sasa mganga, hilo limeisha. Yaani kuhusu dawa natumia sana, yaani muda wote na kunywa, mlioniambia kila kitu nafanya.
Basi tuletege wateja kama kuna marafiki zako wengine wanahitaji huduma, labda na wao kama wana matatizo ya kuto kuharibika haribika mimba, kuto kupata watoto. Sisi dawa tunachukua Sumbawanga au Songea Tunduru kusini huko ndo tunakokachukua dawa.
Unazileta hapa.
Basi sawa, nitawaletea msijali.
Wewe katoto kako katakuwa kazuri kwa sababu wewe mwenyewe nzuri.
Wewe. Kwa sababu yeye mwenyewe mzuri, cute.
Yaani umekuwa kama kamwalabu fulani kakalia kwa wazazi wake walikufa, kwa hiyo kanaishi maisha magumu. Haya bwana.
Haya.
Haya, wewe unaweza kwenda. Haya. Si hatukutoi.
Ah, mtoto tutamharibu.
Sema huyu
Unajua nini? Huyu hapa ameshindwa kutamka ile ukweli.
ila ametutaka uongo.
Ametutaka huyu mwanaume hana.
Ah, sasa huyu tumpimie kesho jioni, tumuite tena tumuulize vipi? Umekutana nayo mwenzako huyo? Akisema anaambia sasa sisi majini wametuotesha kwamba saizi ufanye na sisi wenyewe.
Yaani usiende nyumbani bila kufanya kitu hichi.
Sisi kitu kimpa mtoto atatoka mtoto mmoja mrefu mmoja mfupi kama wewe.
Sasa sema pacha.
Ah, wewe una maziwa makubwa, mtoto akiwa hivi sio vizuri. Kazi hizi kweli kila mtu anakula kazini kwake. Haya. Nani basi waambia waruhusu wa kwanza hapo. Mimi nipo kwanza hapa ninapunga upepo.
Ah, sawa. Ah, hamna shida.
Kuna msichana amekuja hapa alisema sijui ana shida, mwambie aje huku.
Ah, sawa.
Mwambie Kamevunda yupo huku, uje uzungumze naye.
Wewe mwana Hamisi. Kamevunda la kusubiri wewe.
Mwambie aje huku. Tusikiliza na matatizo gani? Jini hao watu wanatoka huku basi.
Ukifa baba yako nizike. Jina la Mungu Ukifa baba yako nizike. Jina la Mungu Ukifa baba yako nizike. Jina la Mungu Ukifa baba yako nizike. Jina la Mungu.
Ndugu yangu, kama hivyo nilivyokuambia hapo awali, na ulituahidi kwamba utatupa msaada juu ya swala la mzozo wa mimi na ndugu yangu, ila nimeona kimya mpaka sasa hivi, hakuna utekelezaji wowote. Sasa sijajua ulikuwa na malengo gani ama ulikuwa na maneno yapi ya kuyazungumza juu yetu sisi, maana nimeona kimya mpaka sasa hivi.
Ni kweli. Unajua kuna wakati napendeni kusaidia. Na napenda kumsaidia hasa hasa yule mgonjwa anayeumwa. Ila nyinyi familia yenu ya utata, familia yenu ya ubishi. Na sijui ubishi mnautoa wapi. Na watu wanavisema kwamba kwa sababu hiyo hamna visogo. Leti mgomo na visogo nyinyi, akili zenu zingitimia. Ndio maana watu wafupi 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 wabishi wabishi wabishi. Sasa kwa msaada wangu nataka niwaambie kitu kimoja. Nataka mkae chini, mzungumze, mwafiki, mmalizane. Hivi
Shoga yangu, hivi unajua waganga wanafanya kazi bila vibali? Na tayari mtendaji kashaanza kushtukia hivi kitu. Sasa sijajua itakuwaje.
Ndugu yangu mimi hata sijui, maana ukiangalia waganga ndio wanasaidia saidia hapa wagonjwa, hamna waganga wengine zaidi yao,
Naonea hadi huruma. Isitoshe ndio wanaosaidia watu wakati mgumu.
na hamna wengine zaidi yao.
Samahani.
Kwa kuwaingilia maongezi yenu. Nilikuwa naomba tusaidiane kumnywesha mgonjwa dawa.
Kanga nangololo kalemba lembite kanga nangololo kanga nangololo.
yule dada akatoka town, wenyewe watoto wa wajanja wa kwamba town, lakini sisi huku kijijini tunasema mjini. Katoka huko kaja huku, anataka kumchukua mgonjwa, pesa za kwake yeye, eh? Anataka kumchukua mgonjwa akamtibie. Nyinyi hamtaki. Hivi akili zenu ziko sawa kweli? Mnaviona nyinyi mpo sawa kweli? Ndio maana mambo wafupi wafupi wafupi, wewe mpaka kaka yako, ndio maana akili zenu zote ni fupi. Sasa mimi msaada wangu umeishia pale.
Kwa hiyo nataka kumaanisha kwamba msaada kwako wewe au kwetu sisi tena haupo kupitia wewe.
Mimi msaada nitawasaidia, lakini sio kuingilia kule kwa yule mgonjwa. Hilo kwangu siwezi.
Sawa, haina shida, mimi nimekuelewa yote uliozungumza na nitajitahidi kulifikisha hili kama jinsi ulivyozungumza na wewe pia.
Tena mwambie kaka yako aache ubishi. Tena aache ubishi. Kati ya wewe au kaka yako, mmoja wapo ni mbishi. Acheni ubishi ili muweze kufanikiwa. Apunguze maneno, apunguze ubishi. Si mnanielewa vizuri hapo?
Mimi nishakuelewa.
Ah, hata mimi nikapiga kimongo changu nimalizie. Ila mwangalie, mwambie kabisa, anaweza kabakwa wakati mwingine.
Sina muda wa kuongea na nyinyi. Nilikuja ofisini kwenu nikaacha maagizo. Nafikiri mmeyapokea maagizo yenu.
Nawapa siku 4 tu mwe mmetafuta kibali kwa ajili ya kuendesha hizo shughuli zenu, la sivyo nitawachukulia hatua kali sana. Nadhani mmenielewa.
Lakini madamu wewe ilibidi utuangalie sisi vijana wenu. Sijui umenielewa katika mfumo. Sisi kusema pale tumefungua ofisi ile tunapata. Sisi tunatafuta tu 200 200 za kula na watoto nyumbani huko. Hatupati chochote kile. Kinachokatakiwa nyinyi kama ndio serikali ya kijijini hapo, wewe ndio mtendaji wa kuzungumza na sisi vijana wako, uongo.
Maana sisi tulipofika kwenye kijiji hichi tulienda kabisa kwa mwenyekiti, tukaenda kuripoti, tukamwambia bwana, sisi tumekuja hapa tuna moja mbili tatu. Akasema sawa, mimi nitaenda kwa mtendaji, nitamuelekeza mambo yote ataisha.
Sasa nyie kwangu mnataka msaada gani? Msaada wangu ni huo wa kukata leseni tu. Twende.
Nikifa baba yako nizike